Tumetoka kule Butembo na wengine wametoka pale kule Beni Matonge kule,
Karibu sana.
na sasa tumekia basalimia na tunajua hali yenyewe mko napitia huku, na tunapenda tuweze kushiriki na nyie neno la Mungu
Karibu. Ndio. Amen.
juu mapenzi ya Mungu ni tuweze kukuwa na upendo na tukue watu wa moya benye bataweza kukua na wanaweza saidiana.
Amen.
Gisi Biblia inasema muko ba Kristo, lakini ahe katikati hakuna Waislamu alinga
Ndio. Ile hatuyue mzee.
eh.
Yetu iko makanisa.
Oui. Sasa wengine wote siwangisogea tuweze kukua pamoja.
Ba mama mukuye moyale kumekwa mangese hapa mie njo mukubaki na mangese.
Kwedeni abukwabo kinene abusawa. Manake dadi wawene amidapo muko naogopa na baaba. Munaona?
Mukuye imba bie, mukuye imba.
Muko naogopa na bageni yenyu.
Muko na waza tena haiko raha, iko raha moya yenye Mungu alitutumia.
Ha. Munakuwa souple.
Et vous venez là, les mamans, ne vous cachez pas. Je vais parler le français. Ils vont comprendre. Musivichame, musivichame mkie kala.
Mame.
Là, c'est lui le chef là.
Kwa nini?
C'est lui le chef.
Ndio meni.
Mabiti mkie kala.
Ndio.
Mama, mkie kala.
Okay. Tena mgeni njoo iko nasema muikale, munaanza munaona. Ale muikale. E kitumbi yeye ano.
Bakabidi.
Mwase muikale. Muikale ba mama.
Mama, mama, na batoto yetu bio bio.
Adadi upi.
Iko yago mese. Nyie batoto meikale karibu
Okay, mwache tukiane nao mafoto mrudie nyuma.
Tena tati mutamogopa iko mutu ingine ale mokuye baimbaji.
Basi ni sawa, tunashukuru mumekuwa sawa.
Ndio
Okay, naomba munisikilize. Nasema mimi nashukuru sana na tunashukuru sana. Tumekia wasalimia, sisi tuko wa Kristo pia sawa nyie, na tunaokoka na tumetoka Butembo nimesema, na wengine wametoka Beni.
Ndio baba.
Sasa kama tumefika hapa, tumekia jua kukia basalimia na tulisikia habari zenu. Papachi Balonza mnamjua?
Ndio.
Alikuwa shatuelezea pia habari mingi kuwahusu, hata hatutaomba mtuelezee sana. Sasa juu ya ile tulitamani tukie sema na nyie neno ya mfupi tu kidogo juu ya kuwafariji kupitia hali yote yenyewe mulipata, na tunaona haiko hapa njo kwenu, ni tunaona niko hapa mko mukimbizi tu. Sasa ile hali yenu iko nasikilikana mudunia muzima, mpaka kule kwenye watu wanaenda kaishi mabulaya na wapi watu wanasikiaka. Mnaona mwenyiko nyuma yangu? Mnamwona?
Kiso mangese.
Donke yeye naye ametokea hata haiko Butembo, naye alipataka habari zenu, lakini ametoka Bulaya
mbali
mbali sana sana sana, kwenye hawezi enda mutogari mpaka mtu aende mulile lishu kabisa. Nero sasa ni juu hali yenu inajulikana.
maja ope
Nero sasa tukaungana tukasema, lakini tutaachilia wandugu wetu na viko nateseka namna gani? Hatuwezi na waambia tutibatai pole. Ndio maana tukasema tuti hapana. Juu tunajuana sie wote, tukaungana pamoja juu tukiwaambia hata neno moya ya kuwaambia basi pole kwenye mko napitia na kupatia tumaini gisi msiogope, Mungu wa mbinguni iko naona na atafungula njia na tutasahau wenye tumepita amo. Ndalinga ni sawa. Na kitu cha pili tukasema hatutakia tena kwa mikono mitupu we. Tukasema hata kama hatutaweza, lakini kama tutaweza kunywa mai pamoja na nyinyi, pamoja tumekunywa ile kidogo. Ndio maana tutasema basi kama tulikia na ile kidogo, basi mtatuvumilia mkile kidogo. Lakini lengo yetu ya kabambi ilikuwa kukia bambia tutipole kwanza. Alinga tunasikiana eh? Nero lakini ni yenjo mwenye atasema na sie. Huyu mwenye ametoka kule Bulaya. Ndio ni sawa? Yenjo mwenye atasema na sie na atatuambia chenye Mungu anapenda aseme na sie. Nero hajua na Kiswahili anasemaka tu frase.
sasa. Nilisikia hapa mbele wakati.
Ulishasikia yeye tayari. Sasa yeye anaongea tu nani frase. Lakini Mie atakuwa anasema mu français na mimi nasema mu Kiswahili njo tuvielewe. Na mimi Kiswahili yangu hata Mungu najisikia kwa. Ah, okay. Pale ni sawa. Neryo sasa na hatuyampatia place. Nishasikia hapo bibi viko hapa wanaweza tuimbia kanyimbo kwanza, eh? Anze tuimbia hapa kanyimbo hata kamoya. Waimbaji yetu watuimbie kanyimbo kamoya.
Ndio.
Viko wapi? Kakorasi tu kamoya ndio tuna.